Uwepo wa sanamu ya mfano wa mjusi mkubwa duniani Dinosaur iliyojengwa katika moja ya makutano ya barabara manispaa ya Lindi mkoani hapa umetajwa kuwa ni kivutio kwa wenyeji na wageni wanaoingia kwenye mji huo. Sanamu hiyo iliyopo eneo maarufu hapa manispaa ya Lindi la uwanja wa Fisi katika moja ya makutano ya barabara ya Kawawa na Mchinga Road pamoja na barabara kuu iendayo kusini na kaskazini mwa mkoa huo, yani jijini Dar es Salaam, ni kielelezo tosha cha uwepo wa eneo linaloelezea upatikanaji wa mabaki ya viumbe hao Dinosaur ambao wamepata kuishi zaidi ya miaka milioni 150, ambapo mabaki yake yaligunduliwa katika eneo la Tendaguru jimbo la Mchinga kata ya Mipingo wilayani humu zaidi ya miaka 100 iliyopita.
Ni njia kubwa ambayo inafanya usafirishaji kuelekea maeneo mbalimbali, Dar es Salaam, Tanga, wapi watu wanapitia njia hii. Kwa hiyo kuwepo kwa huyu mdudu hapa ni fursa mojawapo ya kutangaza mji wa Lindi katika sehemu moja ama nyingine.
Lakini pia sio kutangaza tu Lindi, lakini pia kuwaambia jamii au kuambia Watanzania, kuambia dunia pia ikiwezekana kiujumla kwamba yule mjusi ambaye anafanywa maonyesho huko Ujerumani kwamba asili yake kubwa ni Lindi. Sasa tangu mjusi hapa amewekwa huyu sasa sanamu ya mfano, inapelekea mwisho wa siku hata mtu mwingine ambaye anasoma historia mbalimbali anakuja kujua kwamba kumbe historia ya huyo mjusi ni kweli ipo Lindi.
Watu wanakuja hapa, wanapiga picha kutoka kwenye harusi, lazima waje hapa. Bwana harusi anabeba hapa, wanakaa wanapiga picha nini, wanarekodi video hapa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani huyu mjusi ametuletea heshima kidogo Lindi.
Wengine walikuwa wanasikia kwamba Lindi ndo alikotoka mjusi, lakini alama yoyote inaonyesha kwamba alikotoka mjusi hakuna. Kwa hiyo kama hivi kidogo inakuwa watu wakipita hata kwenye magari wanajua kweli Lindi alikotoka mjusi na mjusi wenyewe ndo yule pale.
Shaibu Ndemanga ni mkuu wa wilaya ya Lindi, anasema sanamu hiyo ni muhimu katika historia ya mkoa huo, huku anatoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanalitunza sanamu hiyo pamoja na miundombinu yake.
Pamoja na sanamu tunakwenda kujenga kituo cha taarifa, information center, pale kwenye kijiji cha Mkwajuni ambako ndo junction ya kwenda pacha ya kwenda Tendaguru. Lakini pia hapa mjini pia tunajenga sehemu ya makumbusho na hiyo kazi imeanza. Wito wangu kwa Wanalindi, tumtunze mjusi yule, na hii ni pamoja na waendesha vyombo vya moto. Pale ni junction, lakini ukikata kona kwa spidi pale unapitiliza. Sasa asije mtu akapitiliza na lori lake pale moja kwa moja anaenda kutugongea sanamu yetu ya mjusi.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.